Kwa majina, ngoja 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 ngoja. Kwa majina naitwa Mr. Robert Makokha Wangokho, Rais wa Bunge la Mwananchi la Nakuru County, na hii ni sauti ya rais. Sasa usiwahi cheza with the power of the people. Wao wanasema sovereign power belongs to the people. Yaani hii serikali sasa tushajua ni wapi pa kuishika ili ifanyie Wakenya kitu ambacho nataka. Jana tulikuwa na mpango kabambe dunia mzima, Kenya mzima. Tulikuwa tumesambaza manamba za members of parliament wote kwa WhatsApp groups. Tumetuma ma message, wananchi wamepiga masimu. Unapigia member of parliament wako unamwambia cheza na moto uchomwe na utoke hiyo National Assembly, puzi kabisa. So tulikuwa tumeongelesha vijana over 5 million boys and girls wenye ambao tulikuwa tunajua wanaenda outside the parliament na wapige kelele na waseme enough is enough, wakufutwa wafutwe, tuko tayari kwa lolote, bora tu Zakayo atoke mtini ashuke chini bwana, kwa sababu hii Kenya sio ya William Ruto, hii Kenya sio ya Rigathi Gachagua, hii Kenya sio ya Raila Amolo Odinga, hii Kenya ni ya Wakenya. So Raila Amolo Odinga, William Ruto na Rigathi Gachagua na wengine kama Kimani Ichung'wah na nani kina Weta, wakitaka kuishi Kenya, wacha wakuje wakuwe na Wakenya, lakini hakuna Kenya ambayo ni hao watu ambao nimekutajia. So vile kunaenda, tumepata habari ya mjini ya kwamba wamefanya marekebisho hapa na pale. VAT 16% on bread wameidrop wakaitupilia mbali, not because wametusaidia, it is because of power of the people. Eco duty kwa locally manufactured goods imekuwa dropped. Si eti kwamba wamehurumia Wakenya sana. Bunge la Mwananchi liko hapo ndani, Law Society of Kenya wako hapo ndani, activists wengine kama kina Eric Omondi, kina Robert Makokha Wangokho, kina Evans Nyando, kina nani wote, kina Omosh Poa wako hapo ndani, wamehakikisha ya kwamba inatupiliwa mbali na sio tafadhali. Ukuje kwa M-Pesa transaction imetupiliwa mbali, mtu asikudanganye. 2.5% on motor vehicle imetupiliwa mbali, si eti wametuhurumia. Hata mimi sina gari, si eti wamehurumia watu, tumetoka nje tumejipigania, na wasipochunga hiyo bili mzima tunaenda kuitupilia mbali na wananchi wetu wa Kenya. Wananchi hawawezi wakawacreatia nyinyi jobs, kuwapea kazi, alafu mnawageuka mnaanza kuwapiga vita. Tumesema enough is enough, na hii joto yote mumeingiza mkadrop hizo zote ambazo nimetaja hapa, zingine sijataja, ni sababu ya nguvu ya mwananchi. Wananchi power, wananchi power, vijana ria. It is upon you to defend your country. It is upon you as the youth of this country to come out in large numbers and defend your motherland. What about tomorrow's generation? What about the children of your children? If you sit back and relax and watch and fear this government introduce heinous taxes, draconian bills at the National Assembly that will overburden you, then you die out of pressure, then you die out of depression, then you die because you don't have the monies to pay the hiked bills at the hospital facilities. Now, kudos to the young generation. Kudos to the people who came out in large numbers. Kudos to Bunge la Mwananchi Nakuru. Kudos to President Robert Makokha Wangokho, Bunge Power. Kimani Ichung'wah, wacha kusema ati nyinyi mnapenda wananchi wa chini. Hampendi wananchi. In the first place, what is that bill doing there? Who told you that you are to increase each and everything without people whom you are overtaxing seeing the returns of what you are overtaxing? Even the year 2023 financial bill was misappropriated, and up to now as we are speaking, Even some people have lost their jobs because they are not being paid by the same government of the day who perpetrated the methods of ensuring that they put in place the taxes all over. Businesses have closed down. People have closed down their industries. People have fired the employees. Employees who have been fired have taken their own lives. Yesterday, a man by the name Koril took away his life. He was amongst the 742 JSS teachers in Kericho County whose contracts were terminated and they were immediately replaced by other teachers who are looking for employment. All this was because of the poor government led by William Samoei Ruto. We are happy that they have now bowed to the pressure. Today was just to make the changes. Tomorrow up to Thursday will be the real change now on paper. Today was suggestions by the Kenya Kwanza members of parliament, whom it is claimed that 258 of them have been bribed, each one of them 4 million by William Samoei Ruto. And we are going to say there are less than 400 members of parliament at the House. As the day the bill is going to be debated, we are going to be 4 million people outside the National Assembly and see which side has got the power to defend the people, because sovereign power belongs to the people. Finance bill chini chini chini, finance bill chini chini chini, mwananchi wa kawaida juu juu juu, hakuna mahali mngetupeleka. Wakenya wamechoka. William Ruto, reconsider your stand. Nyinyi mnataka kuuzia watu mkate shilingi 100, mkate yenye imefinywa. Nyinyi mnatuchezea bwana. Na William Ruto anarudi nyumbani kutoka hizo masafari zake na local plane, ati sasa ndio tuseme rais wetu ati we learn from example, eti yeye ni mzuri, eti yeye anajali maslahi ya wananchi. You people, you are still overtaxing Kenyans, and the monies that you are spending, you are spending them in the wrong way. You cannot have 63 trips, I mean, in 22 countries or in 22 months that are given there. You spend whooping a lot of money. When do you sit down to work for the country that elected you into power? Should we call William Samoei Ruto, or we should reconsider our stand and rename you to be Air Hostess William Samoei Ruto? Enough is enough. Work for Kenyans who gave you the chance, the vacancy, the golden chair to sit on, but now you are standing on with dirty feet to take advantage of them. Kimani Ichung'wah, heat is too much in the kitchen. You want to get out of the kitchen, all of you, and run into hiding. People's power, power. Wananchi ria, ria. Asanteni sana. Naitwa Robert Makokha Wangoho, President wa wananchi wa Nakuru County, na hii ni Sauti ya Rais.